Oya, kama kawaida, lengo letu sisi ni kukuletea habari ambazo yawezekana hauzijui, na hasa kwenye suala la burudani. Sisi hapo ndipo tumejikita, yani sisi ndo nyumbani. Leo nataka nikurudishe nyuma kidogo. Bifu kati ya Diamond na Harmonize limezidi kupamba moto baada tu ya kutokea haya au kuonekana hiki kitu ambacho si ajabu haujakijua. Hebu nikurudishe nyuma tena kwamba katika Zoom Production, hiyo production ambayo hata Konde Boy alikuwepo, ile kazi au ile production ilikuwa vifaa vyote vilinunuliwa na Konde Boy. Hebu subiri kwanza, hata yule anayeshuti video alitafutwa na Konde Boy. Sasa bifu zito ambayo limetokea sasa hivi ni kwamba Konde Boy ameingia vitani, yani anataka kurudisha ile nani kazi yake, kurudisha production yake ambayo anaifanya sasa hivi ambayo inafanyika chini ya Red Production. Nafikiri umeiona hata kwenye kazi yake ambayo ameitoa sasa hivi Konde Boy, video yake ambayo ameiachia amefanya na Angela. Ni bonge moja la video. Lakini sasa twende nikurudishe kwa Lavalava na kazi yake ambayo ameiachia ya Wale Wale. Ukiachana na audio, hebu tazama video, au kama umeitazama umebahatika kutazama video ya Wale Wale, utaelewa na utanipa asilimia zote kwa hiki nitakachokizungumza. Kwanza iko hivi, hiyo video ya Wale Wale imefanywa na Hanscana. Hanscana ndiye aliyeshuti hiyo kazi badala ya director Kenny. Kwa nini Kenny hayupo, hajaonekana? Na hiyo kazi imetengenezwa na Hanscana. Kitu gani kinaendelea? Waache kumtumia Kenny wakamlipe Hanscana. Ni kwa nini wamlipe Hanscana badala ya Kenny ambaye yupo ndani ya hiyo production? Imekuwaje hayupo? Mtazamaji, subiri hapo hapo, nimekuambia hivi nitakujuza mazito ambayo hauyajui. Na ishu nyingine ni kwamba ukiangalia sasa hivi sehemu nyingi ambayo anakuwepo Diamond Platnumz, Director Kenny hayupo. Yani ni kama vile kuna bifu linaendelea hivi, na inachosemekana, yani kinachosemekana ni kwamba Kenny anataka arudi kwa Konde Boy kwa sababu Konde Boy anafanya kitu kinachoeleweka. Na tofauti ya Konde Boy na Diamond Platnumz ni kwamba Konde Boy anakupa mkwanja wako na sepa. Diamond anaweza akakusaidia kukufanya upate michongo mingine. Hicho ndo kitu kikubwa pekee ambacho anakifanya Diamond, japo anatoa mkwanja, lakini mkwanja wake hauendelei na vitu vingine zaidi. Ukifanya kazi na Diamond, wewe tegemea kwamba utapata exposure nyingi sana. Sijui kama utanielewa nikisema exposure, yani utapata vitu vizito ambavyo sio pesa, lakini kuna vitu vya pekee vya ziada ambavyo vitakufanya hata wewe jina liwe kubwa. Lakini mbali na jina kuwa kubwa, utapata hata michongo mingine kutokana na jinsi unavyofanya kazi na huyo Diamond Platnumz. Sasa kinachoendelea, kazi ya Wale Wale ambayo ameishuti Hanscana na sio director Kenny. Lakini pia ukiangalia ni kwamba ukaribu ule wa Diamond Platnumz pamoja na huyo director Kenny au Kenny mwenyewe haupo tena, imekuwa mbalimbali kidogo, tofauti na kipindi cha nyuma. Watu wanajiuliza imekuwaje, kulikoni? Iko hivi, huyu jamaa alichukuliwa hata kipindi kile, kipindi yupo na Hanscana, alichukuliwa na Konde Boy, yani Harmonize ndiye aliyekwenda kumchukua na kwa ajili ya kuiendeleza Zoom Production. Na alivyomchukua na hata kipindi Harmonize anatoka sasa, yani anajiondoa WCB, akamfuata director Kenny au Kenny akamwambia, bwana vipi tunafanyaje sasa? Konde Boy bila hiana akamwambia director Kenny au Kenny, hebu angalia upande wako, naona wewe utakufaa, utaendeleza juhudi zako. Basi kwa sababu alikuwa ameanza na Diamond Platnumz, alitaka apate kitu fulani ambacho amekipata na uhakika, basi akaona ajiengue aendelee na Diamond Platnumz, lakini Konde Boy aendelee kufanya kazi zake kama kawaida, lakini sio kwa kinyongo na si kwa ubaya. Ni kwamba aliendelea kufanya kazi na mpaka kesho walikuwa wanaendelea, mpaka jana majuzi walikuwa wanaendelea kufanya kazi. Lakini kilichoshtua ni kwamba hii kazi ya Wale Wale na ule ukaribu wa Kenny pamoja na Diamond Platnumz umekuwa haupo tena. Ni kwamba ni kuna jambo ambalo linaendelea chini kwa chini, ni kwamba huyu jamaa Kenny Harmonize anamtaka Kenny aendelee kufanya naye kazi, ni kwa sababu ya ule ukaribu na ule jinsi walivyokuwa ile combination ambayo alikuwa ameipata toka mwanzo, na Kenny anaitaka tena. Na kwa siri za chini chini au kilichopo chini chini ni kwamba ile production iliyofanya kazi inaitwa Ready, ambayo imeshuti video ya Angela pamoja, yani ya Harmonize pamoja na Angela, ile kazi ya All Night.
Ni kazi ambayo imetengenezwa na Red, lakini Red inasemekana iko chini ya Konde Boy. Mbali na hicho, kuna video ya Country Wizzy Country Boy ambayo imetoka, imetengenezwa na Red. Inasemekana hiyo Red Production iko chini ya Harmonize, na ndio maana anaendelea anataka kupigana apate mtu ambaye atakuwepo pale, japo kuna jamaa mbaya sana ambaye amefanya kazi iliyofanya imenyooka, inamaanisha kazi aliyofanya Harmonize pamoja na Angela iliyokwenda na imefanya ni bonge moja la video, lakini yeye anataka afanye kazi na mtu ambaye atakuwepo kwenye timu yake. Kwa hiyo hivyo ndicho kinachoendelea kwake Kenny pamoja na Diamond Platnumz, lakini akiwepo katikati Konde Boy. Kwa hiyo Konde Boy anataka arudishe jeshi lake, yani anataka achukue kamanda lake, jembe lake, aendelee kufanya nalo kazi. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba kuna beef zito linaloendelea kati ya Kenny pamoja na Diamond, lakini pia na Harmonize kama kawaida, kwa sababu wanaendelea katika bifu ambazo wamezitengeneza. Sasa hatujui kama hizo bifu zao ni za kibiashara au ni za kinini, wanajua wao wenyewe, lakini ukweli ni huo kwamba bifu linaloendelea ni halikuepeki, liko waziwazi, yani live, yani ni kurushiana vijembe kwenye ngoma, kwenye kazi, ni kawaida kwao. Sasa mtazamaji, na baada ya kuona hivyo, yani Diamond Platnumz akaona amchukue Hanscana afanye naye kazi. Na kitu kingine ni kwamba kazi zao nyingi, na maanisha yani huyu jamaa Lavalava ametoa EP yake, lakini pia kabla ya Lavalava alikuwa ametoa album Rayvanny, na ukiangalia nyimbo nyingi za Rayvanny hazijafanyiwa video, yani kuna vitu vinavyoendelea chini kwa chini, ni kwamba production haiko sawa. Yani, na nikukumbushe kitu kingine kwamba ile vitu vyote, yani production zote, kwa nini nazungumzia makamera na taa na vitu vingine vya production, nafikiri utanielewa vizuri sana au unanielewa ninachomaanisha, ni kwamba vile vitu vyote alivinunua Konde Boy, yani Harmonize. Na Harmonize alivyoondoka pale akaona si mbaya aviache hivyo, kwa sababu maisha ni utafutaji, basi akaviacha na mpaka kesho ndo hivyo unaiona Zoom Extra badala ya Zoom Production. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaichange tu kidogo kutoka kwenye Zoom Production akabadilisha, akaitoa production akaweka extra, na ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo mtazamaji, ni hayo tu ambayo yanaendelea chini kwa chini, na kitu kingine ni kwamba na vitu vilivyopo pale vya Wasafi FM vipo, ni nguvu ya Konde Boy. Alikuwa amenunua na ili akafungue Mtwara redio yake. Alikuwa anadai kwamba ni Tandahimba kama sikosei. Kwa hiyo alitaka afungue FM yake huko Mtwara, lakini baada ya kuona hayo mambo mengine na vimekuwa process nyingi, akamwambia bro, chukua vitu hivi, endelea kufanyia kazi, kwa sababu hii production ya Imini ya Wasafi inaendelea, Wasafi FM inaendelea kufanya kazi, basi hivi vitu viendelee kutumika hapa, japo hatujui ni microphone au ni mamixa yale yaliyopo pale au vifaa vingine vilivyopo pale, hatujui ni vitu gani, lakini Konde Boy aliweza kutamka kwa kinywa chake kwamba vitu vingine vilivyopo pale ni vya kwake. Kwa hiyo mtazamaji, hili bifu unaloliona ni kwamba Kenny haelewi aende wapi, abaki kwa Konde Boy, arudi kwa Konde Boy au aendelee kuwepo hapo katika timu ya Wasafi. Mtazamaji, toa maoni yako katika haya ambayo yamezungumzwa na imani wewe yawezekana unajua zaidi. Toa kwenye comment hapo na sisi tuweze kujua. Asante, bye bye.